Taarifa kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba miili ya mateka 6 imeopolewa kutoka katika ukanda wa Gaza, jeshi la Israeli limesema. Taarifa kutoka katika jeshi la ulinzi la Israeli limesema kwamba limeopoa takribani miili 6 ya watu waliokuwa wametekwa katika eneo la Khan Yunis siku ya jana. Shughuli za uopoaji imefanyika na IDF pamoja na shirika la usalama la Israeli. Taarifa hiyo imeendelea kusema kuwa kurejea kwa mateka 109 waliosalia kutoka Gaza kunaweza kufikiwa kupitia makubaliano ya mazungumzo ya kuitaka serikali ya Israeli kufanya kila liwezalo ili kukamilisha mpango uliopo mezani kwa sasa. Mazungumzo kuhusu makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyotafutwa kwa muda mrefu na kuachiliwa kwa mateka yanaendelea, huku waziri wa mambo ya kigeni Antony Blinken kwa sasa yuko Mashariki ya Kati akishindikiza kufikiwa kwa makubaliano hayo. Siku ya Jumatatu, Bwana Blinken alisema waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alikubali pendekezo la Marekani la makubaliano baada ya wawili hao kukutana mjini Tel Aviv. Israeli ilianzisha mashambulizi ya jeshi lake huko Gaza kujibu shambulio ambalo halijawahi kushuhudiwa kusini mwa Israeli la tarehe 7 Oktoba lililofanywa na wanamgambo wa Hamas, ambapo takribani watu 1200 waliuawa na 251 walichukuliwa mateka. Zaidi ya watu 40,000 wameuawa. Zaidi ya watu 40,000 wameuawa Gaza tangu wakati huo, kulingana na Wizara ya Afya katika eneo hilo inayosimamiwa na kundi la Hamasi. Na wakati hayo pia yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba Rais wa Misri Al Fattah ametahadharisha juu ya hatari ya kuenea vita katika Mashariki ya Kati yote kwenye kiwango kisichoweza kudhaniwa. Rais huyo amesema hayo alipokutana na waziri wa mambo ya kigeni Antony Blinken anayefanya ziara nchini humo Misri. Waziri huyo anajaribu kutafuta njia zinazowezekana ili kusonga mbele katika juhudi za kufikia mapatano ya kusimamisha mapigano kwenye ukanda wa Gaza na kuachiwa kwa mateka wa Israeli. Mazungumzo juu ya kufikia malengo hayo yamepangwa kufanyika baadaye mnamo wiki hii, wakati ambapo masuala muhimu ya mgogoro huo bado hayajatatuliwa. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa tetemeko la uzito wa 5.3 limeikumba Pakistani pamoja na Kashmir. Tetemeko la ardhi la kipimo cha 5.3 limezikumba sehemu za Himalaya kwenye jimbo la Kashmir la upande wa Pakistani. Maafisa wa idara husika wamesema kwamba hakuna madhara yaliyotokea. Kitovu cha mitetemeko kilikuwa kwenye sehemu ya kusini magharibi katika jimbo la Kashmir linalotenganisha India pamoja na Pakistani. Kwa mujibu wa taarifa katika kituo cha kitaifa kinachofuatilia matetemeko ya ardhi, ukaguzi wa usalama katika kituo cha ndani cha uwanja wa ndege cha New Kistote kilisitishwa kwa takribani saa 2 siku ya jana na kuacha mamia ya wasafiri wakiwa wamekwama kwa muda. Kulikuwa na vizuizi vikubwa pamoja na foleni, huku abiria ambao walikuwa kwenye chumba cha kuondokea wakilazimika kukagua usalama. Wanasema kwamba wenye mamlaka walijaribu kutafuta mkasi uliokosekana ambao ulipatikana katika duka moja siku iliyofuata. Na vita ambavyo vinaendelea nchini Urusi, tunaambiwa kwamba rais wa Ukraini Zelensky amesema kwamba vikosi vya jeshi la Ukraini tayari vimedhibiti karibia makazi 92 katika mkoa huo. Leo vikosi vyetu vinadhibiti zaidi ya kilomita za mraba 1250 za eneo la adui pamoja na makazi 92. Tunaimarisha nafasi zetu, kuimarisha maeneo yaliyotajwa hapo juu na kurejesha maeneo kwa Ukraini. Kwa ujumla, operation hii imekuwa ni uwekezaji wetu mkubwa katika mchakato wa kuwakomboa wa Ukraini kutoka katika utumwa wa Urusi. Tayari tumeteka idadi kubwa ya wafungwa wa Urusi katika operation moja, rais huyo amesema katika mkutano na wakuu wa ujumbe wa kidiplomasia wa Ukraini. Mwishoni mwa wiki iliyopita, kamanda mkuu wa jeshi la Ukraini alidai kuwa jeshi la Ukraini wakati huo limedhibiti karibia makazi 82 katika mkoa huo. Katika hali ya vita, BBC haiwezi kuthibitisha haraka madai ya pande zinazopigana, lakini katika wilaya ya Sudas pamoja na Keslosi na Kukoshna za mkoa wa Kursk ambapo baadhi ya wanajeshi wa Ukraini waliingia, kuna jumla ya wakazi 186. Kulingana na waangalizi wengi wa kijeshi, kwa ujumla eneo hilo lipo chini ya udhibiti wa Ukraini. Mstari wa mbele wazi kabisa katika mkoa wa Kursk bado Haujaundwa na tathmini yote ya eneo hilo chini ya udhibiti wa jeshi la Ukraini bado itakuwa ni ndogo. Na tunaambiwa kwamba Irani imefanya udukuzi katika kambi ya kampeni ya Trump. Ujasusi wa Marekani umethibitisha hilo. Irani ilihusika na udukuzi wa hivi majuzi dhidi ya taarifa za kambi ya kampeni za Rais Donald Trump. Maafisa wa kijasusi wamethibitisha hilo. FBI pamoja na mashirika mengine ya shirikisho yamesema katika taarifa ya pamoja kwamba Irani imechagua kuingilia taarifa za kampeni ya uchaguzi wa Marekani ili kuchochea mifarakano na kudhoofisha imani pamoja na taasisi. Maafisa wa kampeni za Trump wameonyesha kidole Irani tarehe 10 Agosti kwa kudukua jumbe zake za ndani. Vyanzo vinavyofahamu uchunguzi huo vimeambia kampuni ya habari mshirika wa BBC wa Marekani CBS News kwamba wanashuku kuwa wavamizi wa mitandao ya Irani pia walilenga kampeni ya mgombea wa urais chama cha Democrat Kamala Harris. Jumuiya ya kijasusi ina imani kwamba Wairani walipitia uhandisi wa kijamii pamoja na juhudi zingine kutafuta ufikiaji wa taarifa za watu binafsi wenye uwezo wa moja kwa moja wa kampeni za urais za pande zote mbili za kisiasa, pamoja na maafisa wa ujasusi wa Marekani walisema katika taarifa hiyo. Shughuli kama hizo, ikiwa ni pamoja na wizi pamoja na ufichuzi, zina lengo la kuathiri mchakato wa uchaguzi wa Marekani. Na pale nchini Kenya tunaambiwa kwamba mshtukiwa wa mauaji ya Kenya ametoroka mikononi mwa polisi pamoja na wengine 12. Mshukiwa mkuu wa mauaji ya takriban wanawake 42 ambao miili yao ilitupwa katika kitongoji cha Kwale katika jiji la Nairobi, Kenya, ametoroka kutoka katika kituo cha polisi katika jiji la Nairobi. Kulingana na ripoti ya polisi iliyopatikana na Citizen Digital, mshukiwa huyo alitoroka na wengine 12 waliokuwa wamezuiliwa katika kituo hicho cha uhamiaji haramu. Siku ya Jumanne mwendo wa saa 11 asubuhi, afisa mkuu alitembelea mahabusu na meneja wa kantini ili kutoa kifungua kinywa kwa washukiwa. Walipofungua mlango wa mahabusu walishtuka baada ya kugundua kuwa washukiwa hao 13 wote walitoroka kwa kukata matundu ya waya kwenye uzio. Na pale nchini Kenya tunaambiwa kwamba mshtukiwa wa mauaji ya Kenya ametoroka mikononi mwa polisi pamoja na wengine 12. Mshukiwa mkuu wa mauaji ya takriban wanawake 42 ambao miili yao ilitupwa katika kitongoji cha Kwale katika jiji la Nairobi, Kenya, ametoroka kutoka katika kituo cha polisi katika jiji la Nairobi. Kulingana na ripoti ya polisi iliyopatikana na Citizen Digital, mshukiwa huyo alitoroka na wengine 12 waliokuwa wamezuiliwa katika kituo hicho cha uhamiaji haramu. Siku ya Jumanne mwendo wa saa 11 asubuhi, afisa mkuu alitembelea mahabusu na meneja wa kantini ili kutoa kifungua kinywa kwa washukiwa. Walipofungua mlango wa mahabusu walishtuka baada ya kugundua kuwa washukiwa hao 13 wote walitoroka kwa kukata matundu ya waya kwenye uzio.